Naam, karibu msikilizaji na mtazamaji wa Midundo Online Media ambaye unatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Midundo Online Media, lakini pia usisahau kwenda kusubscribe channel yetu ya Midundo Online Media. Jina langu naitwa Sia Mutahaba. Karibu sana kwenye Midundo Exclusive. Na leo niko maeneo ya Mbezi Beach A nikiwa naongea na mwanamama anaitwa Agnes Thomas. Huyu mwanamama ana matatizo mengi, lakini tutaongelea zaidi wale wanaume ambao wanatelekeza wanawake na kuwaacha wanateseka na kuhangaika katika mitaa. Basi nitaongea na mwanamama hapa anaitwa Agnes. Agnes, habari yako?
Naitwa Agnes Thomas. Nakaa Mbezi Beach A. Hapa na matatizo, changamoto la wanaume wanavyotutenda kuhusu na watoto. Wanatutekeleza, wanatuacha. Tunalea watoto peke yetu. Na tunahangaika, tunasomesha. Mwanamume anakimbia, anakuacha na mtoto unateseka. Kama mimi nilivyoteseka kuanzia mtoto wangu wa kwanza mpaka wa pili, baba yupo, hana msaada wowote na mimi.
Agnes, kabla hatujaendelea, tunajua wanaume wengi ndio wanatesa, wanawatelekeza na kadhalika. Lakini hebu tuambie historia kidogo ya maisha yako, pengine inaweza kushabiana na vitu ambavyo vimeweza kukutokea.
Maisha yaliyotokea ni hayo, kuishi watoto nimezalishwa, mtoto wa kwanza sijasaidiwa na mwanaume kuanzia chekechea mpaka mtoto wangu nimemsomesha. Nikakaa kuanzia mtoto mpaka mwaka 2000 nikakaa, nikasema nitapata mwanaume wa maana, hakuna. Mara pili tena nikaja nikabeba mimba, nikaambiwa nenda chukua hela nenda katoe. Sikutoa, nimenalea mpaka sasa hivi mtoto wangu wa pili, na ndio maana tunaishi mazingira magumu, sio kupenda, ili watoto wetu wapate kuishi, wapate kula.
Mwanaume huyo ulikutana kwa namna gani? Pengine alikuoa ama mlikutana vipi?
Hajanioa, tulikutana tu kwenye starehe. Nilipopata hiyo matatizo akaniambia chukua hela hapa nenda katoe, mimi sikutoa. Nikahangaika na biashara zangu ndogo ndogo mpaka nikazaa mtoto wangu wa pili.
Huyo mwanaume ambaye alikupa ujauzito akakupa na pesa muende mkatoe, ulianza kuishi naye ama mlikutana tu mkakutana kimwili alafu pia mkazaa pasipokuwa na mpangilio, pengine ndio maana alikukimbia?
Tulikutana tu kimwili. Tulivyokutana kimwili ndio nikapata hiyo mimba, nikamueleza, akanikatalia, akaniambia naomba achukue hii pesa katoe. Nikamwambia haiwezekani, akaniambia chukua pesa zaidi katafuta hospitali yoyote, toa hiyo mimba, usikanyage kwangu kama hujaitoa hiyo mimba.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi naye?
Hapana.
Mlikutana tu kwenye sehemu za starehe? Alafu mkashiriki kimwili? Ni kwa siku moja ama mlikuwa mna mahusiano ya muda mrefu?
Muda mrefu.
Kwa hiyo ikawaje? Maana umesema una mtoto zaidi ya mmoja. Huyo wa kwanza alikwambia ukatoe ujauzito. Vipi huyo ni wa pili? Wa kwanza ikawaje? Maana una watoto zaidi ya mmoja.
Huyu wa kwanza nilizaa tu katika starehe za usichana, katika pilika pilika, katika njia kupita hapa na pale. Kweli kabeba mimba, ila mwanaume nikamwambia na mimba yako, naye akakataa. Basi nikalelewa nyumbani.
Kwa hiyo wa kwanza katika pita pita za usichana. Kwa hiyo hata ufahamu alikuwepo wapi?
Mwanaume yupo na ana maisha mazuri, ila hana msaada na mtoto. Na ndio maana mpaka mtoto ana mapenzi na baba. Na ndio maana unakuta watoto wetu wanaingia katika vishawishi vya ajabu kutokana na wanaume hawana msaada.
Mtoto wako wa kwanza ulizaa ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 17.
Ulikuwa ni mtu mzima tu, sema tu kufika umri wa kuolewa, si ndivyo?
Nilikuwa na miaka 17.
Sasa pale ulipokuwa umepewa ujauzito kwa mara ya kwanza, je, wakati umepata ujauzito kwa mara ya kwanza, je, ulichukua hatua gani pengine ulivyokuwa umekataliwa ujauzito wako? Maana kuna sheria zipo.
Sikuwa na ufahamu wa kuchukua sheria yoyote, sikuenda kokote. Nilikaa tu na mimba yangu basi, ila nyumbani walinifukuza.
Ulienda wapi?
Nilirudi tu kwa mama zangu wengine wadogo, akanipokea, nikajifungua. Na hata nilivyoenda kujifungua sikuenda na mtu wowote, nilienda na wa pili ni Mungu. Wazazi wangu wakawa wananitafuta tu, yuko wapi, yuko wapi, akanikuta tayari na mtoto.
Kwa hiyo pia mtazamaji umeona kwamba kuna hapo kuna kitu kimemisi, kwamba kuna sheria.
Tunabidi tufahamu sheria zetu, kama hata kama ukiwa umepewa ujauzito, umepewa mimba, umefanya nini, umefanya kitu chochote ambacho pengine kimeenda kinyume na maadili, unabidi ufuate sheria. Mama hapa kufuata sheria. Ehe, mama tuambie, ulivyokuwa umejifungua sasa mtoto wako wa kwanza, je, baba mtoto alijua kwamba umejifungua ama tu ulikuwa hujui yeye yuko wapi wala hujui story yake ipoje?
Alijua kwa sababu tulikuwa tunakaa hapo na hapo, ila sikupata msaada wowote. Kujua alijua, ila sikupata msaada wowote mpaka hivi sasa. Hata mtoto ana mapenzi na baba kwa sababu ana msaada na ni yupo, sio kwamba maskini, ni yupo, ila ana mapenzi na mtoto wangu, na ndio maana mtoto wangu anaingia katika vishawishi vya ajabu.
Na unafahamu anapokaa?
Napafahamu.
Ni wanaume wachache sana au baadhi ya wanaume ndio hawapendi watoto zao. Ili kwaje kwaje, au pengine alikuhisi yule mtoto sio wa kwake ndio pengine akulea mtoto wako?
Ni wa kwake, mpaka familia yake walimwambia kwamba naomba ukubali huyo mtoto tu, mpaka ukubali huyo mtoto, kama usipokubali sio wazazi wako.
Sawa, huyo ni mtoto wako wa kwanza. Ehe, maisha yakaendeleaje na mtoto wako wa kwanza?
Maisha yakaendelea kulea mtoto wangu. Maisha yakaendelea kulea mtoto wangu kishida shida. Nimekula sawa, sijala sawa, nikawa nahangaika biashara za hapa na pale. Mpaka leo naishi.
Umetuambia kwamba una mtoto wa pili na mwanaume pia alikupa ujauzito, lakini alikwambia uende ukatoe, na ukaniambia kwamba mmekutana tu katika sehemu ya starehe, si ndivyo?
Sawa, ni kweli.
Ilikuwaje mpaka mwanaume akwambia nenda katoe huo ujauzito, naye alihisi sio wa kwako ama ni nini?
Aliogopa, anadai kwamba yeye ni mume wa mtu. Nikamwambia tulikuwa tunafanya starehe kwamba ukujua kwamba ni mume wa mtu. Ulikuwa unajua kwamba yeye ni wewe ni nini? Ni mume wa mtu. Kwa hiyo mimi mimba sifanyeje? Siitoi.
Sawa, mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wote hawana baba.
Nalea mwenyewe.
Maisha yako kama mama ambaye au hauna mume, hauna mtu kuwatunza watoto wako, maisha yako yapoje kwa sasa hivi?
Maisha yangu ni magumu, mimi ni mbangaizaji, na ndio maana unakuta tunakaa mazingira kama yasio kupenda, kwamba labda nikae hapa nitaokota 200 200, lakini ndio maisha tunaoishi ni magumu.
Unawashauri nini wanawake ambao ama wadada wa sasa hivi ambao wanajiingiza kwenye mahusiano ambayo ni zembe, pengine wanaweza kupata ujauzito? Unawashauri nini? Kwa sababu hayo masuala tayari umeshayapitia na unajua athari zake ni zipi. Unashauri nini kwa jamii ya sasa hivi na kwa vizazi vijavyo?
Nashauri mimi wasitoe mimba, wakipata mimba wale watoto wao hawezi kujua kwamba watoto baadaye watawasaidiaje.
Hivi tuelezee, mwanao ana miaka mingapi?
Na miaka 21.
Ndio, tokea umeanza kumlea mpaka ameweza kufikia miaka 21, anajishughulisha na nini mpaka sasa? Kwa sababu umesema mazingira yako ni magumu, ni mazingira ambayo ni ya utafutaji, lakini ni ya ugumu ndani yake.
Mazingira yangu magumu, nilienda bondeni nikaenda kuomba, kuna kaka na gereji, nikaenda kumuomba, nikaenda kumlilia shida kwamba ajifunze gereji. Na kunitoza hata shilingi 100 yule kaka amempokea. Kutokana nimemueleza na mazingira yangu, na alikuja kuangalia mazingira yangu, akasema dada nitakusaidia.
Kwa hiyo pia alisoma hivyo hivyo kwa shida shida.
Bado anasoma kwa shida.
Na sasa hivi mwanao yuko wapi?
Yupo ndani kalala anaumwa.
Anaumwa nini?
Ana malaria.
Vipi mwanao anakusaidia kwa umri alipofikia, anakusaidia ama kuna kitu chochote ambacho anaweza kukusapoti?
Ana msaada kwa sababu hana uwezo wowote, hajiwezi bado, msaada bado mzigo kwangu upo.
Sawa sawa. Okay, mtazamaji wa Midundo Online Media umeweza kumsikiliza dada Agnes Thomas akiwa ameweza kuelezea kidogo historia yake fupi ya maisha na topic yetu ilivyosema kwamba wanaume wanaotelekeza wanawake wanawacha katika mazingira magumu. Lakini dada Agnes hapa tunaona yupo na jirani yake, basi tutaweza kuongea naye, tutaweza kuona maoni yake ni yapi kuhusiana na wanaume hawa ambao wanaendelea kutelekeza wanawake na wimbi hili linazidi kuongezeka katika jamii. Mama, habari yako?
Salama za saizi.
Salama za kwako?
Safi kabisa.
Ehe, mama, tuambie unaitwa nani, wewe ni mkazi wa wapi?
Naitwa Agnes James, mkazi wa Madongoni, Mbezi Beach.
Mama, kama ulivyokuwa umenisikiliza mara ya kwanza, sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la wanaume kuwatupa wanawake ama kuwaacha ama kuwatelekeza wanawake na kuwazalisha bila kuwapa matunzo. Wewe mama, kuna hiyo issue imewahi kukutokea kwenye maisha yako?
Imenitokea na watoto watatu, baba tofauti. Hapo unavyoniona.
Ilikuwaje kwaje?
Mtoto wangu wa kwanza nimzaa mwaka 98, niko shuleni darasa la 7, sikuwa hata mtihani darasa la 7. Mwanamume, si unajua shoga yangu katika kuhangaika hangaika nikapata na mimi mambo yetu yale. Kutembea na yule baba mimba. Baba yule kumuelewa mimi na mimba. Kabla wazazi wangu hawajajua na ujauzito. Jibu aliniambia huyo ujauzito sio wa kwangu. Kamtafuta aliokupa ujauzito. Mimi nilinyamaza na ule ujauzito. Kwa tunakaa jeshini Lugalo. Katika kukaa pale jeshini Lugalo, bibi yetu akawa ametoka Mwanza akaje. Akaambia mama, mbona mwanao analala sasa, mbona nikamwona kana na mimba? Mzazi hakosi kumuuliza mtoto wake wa kike. Aliniita na kuniuliza. Nikamwambia mimi mwenyewe sijui. Akanichukua akanipeleka hospitali akanipima. Kwa hiyo akanikuta mimba miezi 6. Mimba ya nani? Nikamtaja mimba, huyu mimba Kasimu. Kasimu we, Kasimu yupi? Nikamwambia Kasimu Dachi. Yuko wapi? Umo mmoja jeshini Lugalo. Kikosi namba ngapi? Namba fulani. Nikakitaja kikosi. Sawa sawa. Sikio nikaitwa na mzazi wangu, mimi mwenyewe babangu kama mwanajeshi. Kuitwa nikaenda. Wakapangwa wale wanajeshi pale. Unamjua aliyokupa mimba? Nikamwambia namjua alionipa mimba. Huyu hapa ndo alinipa mimba. Yule jibu yule mwanao akasema mimba hii sio yangu. Nikamwambia mimba ya kwake. Mimi ndo Amadi, mwanamume wa kwanza ndio yeye. Jibu akaniambia hapana, mimi sio yangu. Nikamwambia sawa. Siongee uongo shogangu, nilipigwa na wazazi wangu. Nilipigwa. Unajua kupigwa wewe? Nilipigwa kweli. Na mama yangu alikuwa akapiga simu kwa dadangu anakaa Kurasini. Akamwambia njoo huku kuna matatizo, huyu mtoto sipokuja leo anakufa. Kweli dada alikuja saa kutoka Kurasini mpaka Kawe. Alifika saa 1. Akamwambia baba yangu, baba yetu, maana nini baba? Akamwambia hivi katika siku zote huyu ndo wa kwanza kubeba mimba? Umpige mtoto kiasi hiki? Namchukua ndugu yangu kwenda kumlea. Mimi niliondoka mimba yangu nimelea kwa dada yangu kuanzia miezi 6 ile mpaka nazaa mtoto wangu na mwaka mmoja niko kwa dada yangu. Na namshukuru dada yangu, nilikuwa kama nina mume, maana kila nikanipeleka kila kitu dada yangu nakuwa ananihangaikia. Mpaka nimejifungua mwanangu mpaka afikia umri ule saizi.
Na vipi sasa upande wa huyo bwana ilikuwaje kwaje? Je, alikubali mtoto au pia aliendelea kushikilia msimamo wake?
Yule bwana baada ya kusikia nimejifungua akaja. Kwanza kabla ya hapo ilibidi nimpe baba mwingine kwa sababu kule nilikuwa na bwana. Nikamwambia ukweli, mimi na mimba. Yule baba hakukataa, yule wa pili. Akaikubali ile mimba, akaelea mpaka najifungua na kushirikiana na dada yangu. Katika kule mpaka najifungua, aliposikia nimejifungua yeye, ni kwa sababu nimejifungua kule nikasema ngoja niende kwa mama nikamsalimie. Nikawa nimekuja kule kwa mama, nikaja kumsalimia, aliposikia taarifa ile 98 ile minyoo ile kama unaikumbuka. Akaja kesho yake mafuriko yale usiku, asubuhi akaja yule bwana. Kuja yule bwana akaniuliza mtoto yuko wapi? Nikamwambia mtoto yuko ndani kalala.
Ambaye ndio huyo baba mwingine.
Baba wa mtoto sasa kabisa. Alionipa mimba. Yule mgeni nilimbebesha tu ule mzigo wa lawama. Kutoa mbuzi. Kweli. Nimekaa pale yule bwana akaja. Akaniambia namtaka mtoto nimuone, nikamwambia mtoto akamuona, ila wazazi wangu hawakupenda ile tabia alisema kwa sababu niambia hii mimba sio yangu, labda umelala na baba yako ndo mimba yake. Yule baba hakupenda ile kauli. Alipokuja kusema namtaka mtoto nimuone, babangu mimi siongee uongo, alibeba panga.
Ambaye ndio baba nani yule alisema kwamba hii mimba labda umelala na babako ni mzazi wa nani?
Baba yake Sofi, sasa mwanangu wa kwanza.
Aha. Ambaye ndio huyo ambaye amekupa ujauzito amekataa.
Nikaenda kutusha mzigo mtu mwingine lawama. Ndio maana basi wanawake ndio naye baba mtoto. Basi baba yule mwingine akanielewa alivyokuja, nikamjibu nimwambiaje, huyu sio mwanao. Sio sema sio mwanangu, nimelala na baba yangu.
Ulikataa.
Sio mwanao, mtoto wa baba yangu. Ndio nilichomjibu mimi. Hapana. Hapana. Ile nilikuwa naogopa natetea kazi yangu. Nisije kafukuzwa kazi. Nikamwambia basi mtoto nishampa mwanamume mwingine.
Sawa, sasa vipi ulivyokuwa umemkatalia yule baba mwingine ama baba huyu yupi sasa alikuwa ana majukumu ya kumtunza mtoto? Huyu baba feki?
Baba wa pili.
Huyu baba feki.
Baba feki. Na mtoto nikampa jina anaitwa Sofia Hamisi, ambaye ibidi aitwe Sofia Kasimu Dachi. Akaitwa Sofia Hamisi Asumani.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi huyu baba feki ndo baba mtu.
Ndio baba mtu. Baba yule alipoona mtoto kakua, mimi sikuchoka.
Nimesomesha mwanangu kwanza la kwanza la pili mpaka la saba. Kafaulu mtoto. Nikamwambia, nikampigia simu Basofi, mtoto kafaulu. Nisaidie tu hata sketi ya shule. Akaniambia kipindi kitu tunalipa ada shoga. Akaniambia usijali. Mtoto kafaulu wapi? Londa. Mimi niliotoka nikaenda kufuatilia karatasi za yule mtoto, nikarudi zazo. Kaangalia bajeti ile inayotakiwa, nikamwambia, akasema hamna shida. Yule baba nampigia simu. Alo, shule zinakaribia kufungua vipi? Mbona sikuelewi? Nimehangaika mtoto mpaka hapa, hapa nisaidie. Akaniambia nitakusaidia. Kabla ya yote akaja nikampigia mama. Mamangu alikuwa Zanzibar. Sofi kafaulu. Sielewi moja aliniambia mamangu kuna chumba ilikuwa kiko wazi akina mpangaji. Akaniambia pangisha hata chumba shilingi 20,000. Hujafanyaje? Peke mtoto kamlipia ada. Kweli mamangu alitoa, nilipangisha chumba shilingi 20,000, nikaenda kulipia ada kule na vikorokoro vya mtoto.
Sawa mama. Sasa huyu baba feki mpaka sasa hivi anajua kwamba huyu ni mtoto wake ama la?
Huyu baba feki mpaka kesho anajua ni mwanae.
Kabisa kumzaa.
Kabisa kabisa kabisa, na kwenye listi kaweka. Ana watoto hao, kwa sababu nilimkuta ana mke wake, ana mtoto wa kwanza, ana mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza anaitwa nani? Anaitwa mwana anaitwa nani jina lake nishalisahau, si unajua hata mwanamke wa naye.
Basi kwa hiyo anamhudumia.
Kiukweli yule baba naye akajaga kapotea. Sikuonana naye. Nimekuja kuonana naye mtoto ana miaka 16. Niko Zanzibar namguza mamangu, akanambia mimi fulani nimeenda kwa dadako Samaka, nimechukua namba na kutafuta wewe. Nikamwambia wewe kuna semaje? Vipi mwanangu anaendelea? Mama mwanao hajambo. Yupo. Yuko wapi? Nikamwambia yuko kai, mimi niko Zanzibar namguza mama. Ila nenda nyumbani, si unapajua nyumbani, nenda utamkuta. Kweli kaenda akamkuta mwanae, akaanza kuhudumia mwanae, endelea kuhudumu mpaka kesho.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi. Wewe uliniambia una watoto watatu na wote kila mtu na babake, si ndio?
Yes.
Ehe, vipi kuhusu wa pili tena?
Wa pili shogangu kasema labda hapa nilipogusa hapa nitaenda sawa. Nako nikanasa. Baba yule akaniambia na mke huyu. Nyumbani kauza hii mimba ya nani sikusema. Kwa sababu baba yetu alikuwa mkali.
Kwa hiyo bado ulikuwa unaendelea kuzaa nyumbani.
Nilikuwa naendelea kuzaa nyumbani shogangu, si unajua kuhangaika kwetu. Watoto wa kike wanavyohangaika. Ile mimba nilivyobebeshwa, babangu alipojua na mimba, ngumi kila siku, mimi kukimbia, kukimbia na mimi mpaka nikamwambia mimi hapa sitoki, simjui mwenye mimba.
Na kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Sasa hapo shogangu nimemzaa mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza nimemzaa na miaka 14. 15, 16, 17, nikabeba tena dabo dabo. Nikaja nikashusha mtoto wa pili. Baada ya kuzaa mtoto wa pili, yule mwanaume sikutaja nyumbani wa nani. Na yule mwanaume namjua, jirani pale karibu, sikutaja. Katika kujifungua, baba akasikia kashajifungua akaja. Mpaka nyumbani, akaongea na wazazi, akasema mimi mtoto wa kwangu na mimi ndo nilikuwa na mwenye mimba, kwa hiyo mpaka leo mtoto wa kwangu. Akaambiwa, sasa kama mtoto wa kwako inabidi ulipe fidia zilizoanzia kwanza mimba.
Mpaka anazaa.
Kwa baba hakubisha. Aliingia mfukoni, walikuja na ndugu zake, akatoa fidia zote na akahudumia mwanae mpaka dakika ya mwisho.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi anamhudumia mwana.
Mpaka kisha anamhudumia na mtoto yule akaja nikazaa, akafika miaka 5 akaanza matatizo, mara namuhapa mara namuhapa. Babake siku ya kwanza leo unabeba mzigo wako. Mke wangu si ambaye nikamwambia leo ukifika akamwambia kuna malaya nimezaa naye huko. Kanibebesha mzigo. Akaniambia nikiondoka naye humuoni mpaka atamaliza shule. Nikamwambia hamna shida. Kinachoombwa nini? Uhai. Kweli kaondoka na yule mtoto. Mwaka juzi ndio mtoto kaja kamaliza form 4. Alimwambia baba siwezi kuondoka kuja, nataka na mimi nikamjue mamangu. Sio naita mama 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 wenzangu, na mimi nataka nikamjue mamangu. Kweli mtoto akamleta mwaka juzi. Kweli mtoto kaja kakaa mwenyewe alipochoka, mama mimi naenda kwa baba. Kaenda kwa dada akamtumia nauli, kaondoka kwa babake Mwanza.
Sasa hiyo ni historia ya watoto wawili na kila mtoto ana baba yake na baba wenyewe ni mume wa watu.
Jamani hatari shoga yangu.
Ehe, vipi sasa kuhusu huyo mtu wa tatu ikawaje?
Mtoto wa tatu na nime, lakini kwa mtoto wa tatu shoga yangu nimejikongoja. Mtoto wa tatu shoga yangu nimejikongoja. Nimekaa miaka 10.
Ndio.
Nikasema labda nitapata hapa sasa bwana kunioa. Shoga yangu. Katika mizunguko huku na huku na huku mimba shoga yangu. Baba nikamwambia baba hapa mimi ndo nishana sasa, sielewi moja wala mbili. Wewe ndo utajua utanifanyia.
Huyo hana mke.
Hana mke wewe. Nikamwambia ni hapa ufe wewe nife mimi. Hapa ndo utanioa.
Ikawaje?
Tukakaa tukalea mimba ile. Ngangala mtoto. Tukalea mtoto mpaka huu.
Katikati akaja akanikimbia akaondoka kwa Msoma Mkulia. Anaitwa David Mbasa. Au ndugu yako?
Hapana, nakusikiliza tu.
Kama hivi yangu sema.
Hapana, kwa hiyo akakukimbia.
Mtoto yuko darasa la 4. Baba yule akasema, akapigiwa simu mzazi wake anaumwa kiume. Kwenda akaondoka, kaenda kauguza babake, taarifa ikatokea baba akashafariki. Nikamwambia sawa, hamna shida. Mtoto kaja, nikamwambia babu yako kafariki. Kalia, alikolia, kanyamaza, alikonyamazia. Baba yule kakakaa kule, nikimpigia sasa mitihani imefika darasa la 4. Si unajua kuna mitihani. Halo, za saizi salama. Baba vipi huku mtoto mtihani, mimi sina hela 20,000 natakiwa. Subiri mama atakutumia. Kweli siku ya kwanza mama akanitumia 20,000 na alitumia 30. Nikampa mtoto akaenda kulipa mitihani ile ya moko, sijui ya taifa atajua wao. Tukakaka, halo za saizi salama. Baba mimi kuduma mbovu sina hela. Baba yule alichojibu, nikamwambia sasa mwenzako mimi hapo unaponiona mimi mwenyewe mwanamke. Sikosi ma sponsor. Nitakuja nipate sponsor uje uone wivu. Huku na huko kama miaka hiyo. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikampiga nikamwambia baba mpaka dakika hii mwenzako nyumbani nishatoka, nimepanga chumba changu Madongoni na nimepata sponsor mwingine.
Ambao ndo hapa.
Pale Madongoni. Hapa nimekuja kwa shogangu Agnes.
Sawa. Kwa hiyo hapo ukapata sponsor kwa kupangishia nyumba.
Nimepanga kwa pesa yangu. Yule sponsor mimi sitakagi sponsor nipeke kwake. Mimi namvuta kwangu ili siku nikimtimua nimtumue pa maana.
Sasa ndugu yangu, wewe una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Mpaka dakika hii shogangu na watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Sasa ndugu yangu, huyo sponsor akikupa tena ujauzito.
Kama moja shogangu. Yule sponsor huku na huku na kungui mkononi. Hivi ukienda huko anakuambia mama lani kuangalie. Ukifanya mama penua ni kuangalia. Kweli. Unaona hapa? Umeona huko? Sponsor hilo.
Amekududa.
Anidunde. Mama tuliuka vichwa vya kwenda kwenye biashara.
Ilikuwaje kwaje?
Mume wangu we, naomba twende tukasaidia mambo meusi ndani kule. Siyataji jina. Nataja tu mambo meusi. Akakataa. Mimi ndo mama Letisia. Baba yule nilichomfanya nikamfuata kule kakaa na kunywa bia. Nikamwambia baby, kwani mbona nakuita umenuna vipi? Hapa pale pale pale. Nikamwambia sasa wewe subiri. Samani. Hapa naona kuna tusi naliacha, nalikatisha. Hapa ninapotaka kutapata mka pana tusi.
Ndio.
Nalikatisha.
Sawa.
Nikamwambiaje? Wewe unanitafuta mimi ubaya. Wewe unanitafuta mimi ubaya. Nikatoka nikaenda kwa biashara zangu, na biashara yangu ndogo ndogo. Nikafanya biashara zangu, lakini leo hainipi kwa sababu nikiona ile inanipita. Nikamfuata tena. Kwani baba una matatizo gani? Na nakata kuna tusi hapo nililiongea.
Hapo katika kumwomba mambo meusi.
Na hayo mambo meusi na hayo mambo meusi ndio tusi nimelikata, ndio maana nikasema mambo meusi.
Sawa, ehe.
Nikatulia nikamfuata mara ya pili. Tena nakwambia tena kuna jimbo, kuna mambo meusi tena mengi siyatamki.
Ndio.
Jibu nikamwambia kama kuna kitu chako nisaidia katika biashara zangu, twende ukatoe. Dakika hii shetani wa ugomvi kashanijia shoga yangu. Twende ukafanye. Na akaenda akazunguka kaja, yeye nimekuja. Akaniambia, nikamwambiaje baba? Mimi naona unifai. Kwa sababu kila mwana nampata mimi kwangu notice. Naona uko kwenye mkumbo. Akanataka akaninasa kofi, nikamwambia wewe tulia kama moja sasa mimi nikuonyeshe show. Kichwa cha pili cha tatu. Akaona nguvu namzidi, ndo akanikaba hapa. Alama hizi. Vidonda vimepona juzi tu hivi. Hapo nikaba nikaishiwa nguvu, mtoto wa kike nikaishiwa nguvu. Lakini cha moto alikiona shoga. Mpaka dakika hii mimi na watoto wangu wawili, huyo mmoja mkubwa anakaa na mjukuu wangu kashazaa, mwanangu wa kwanza kashazaa na mjukuu na kaa naye ndo alikuja hapa. Kwa nakaa na mwanangu wa pili, wa tatu yule mdogo darasa la 6 na mjukuu wangu wa miaka 3.
I see. Sasa dada yangu nikuulize kitu.
Hapa ndo kama majibu. Uliza shoga.
Sawa. Baada ya watoto wote kuwazaa watatu wote wako wapi sasa kwa sasa hivi?
Mtoto wa kwanza yuko na mamake mdogo Zanzibar. Mtoto wa pili baba nimkabidhi mtoto akiwa na miaka 5. Akaondoka na babake, akamrudisha mtoto kashamaliza form 4. Akakaa hata mwezi akumaliza. Akasema mama nishakaa nishapajua hapa, mimi naondoka nenda kwa dada kuchukua, na baba anasema nauli atanitumia kwa dada Kimara, niondoke dada ndo atanisafirisha pale karibu na Ubungo. Nikamwambia sawa, kweli siku kaja kaaga. Haya haya, akaondoka. Akaenda zao kwa babake Mwanza.
Mpaka sasa yuko Mwanza kwa babake. Hapa nipo nakaa na mtoto wangu wa tatu, yuko darasa la 6. Lakini kwa maisha nayoishi, Mungu nisaidie.